Kuabudiwa ni wewe, imba ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, imba ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, imba ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, imba ni wewe, ni wewe. Mwabudu Bwana aliye hai. Oh, wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Oh, wakuabudiwa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Imba ni wewe, ni wewe, ora baba, oh, ni wewe. Imba ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Oh, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Oh, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, na uweza ni wewe. Kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, nikuone wewe maishani mwangu, nikuone wewe maisha. Ima kiu yangu, ima kiu yangu, ima kiu yangu, ima kiu yangu, Bwana Yesu, nikuone. Mwambie Bwana maishani mwako, Kuinulia sifa za utukufu. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya kututunza. Fungua kinywa chako mshukuru Bwana. Siku 25 za mwezi wa 12, tukiwa tumebaki na siku 6 tumalize mwaka huu. Mwambie ni wewe Bwana unastahili. Mwambie ni wewe Bwana unaweza. Ni Bwana Yesu amekuwezesha. Mangapi umepita, mangapi umekutana naye, lakini mpaka leo upo. Mwazimishe Bwana, mwambie Bwana nakushukuru. Sema chochote mbele za Bwana, usikae kimya. Tumekuja mbele za Mungu aliye hai ili tumwabudu yeye, tunapokumbuka kuzaliwa kwake, ili tumwabudu yeye. In the mighty name of Jesus Christ. Oribasakarama rebo shanda rabakuria renda makata yanda reba sanda rabakuri rimakata rabashanda rekariba sando robo sika. Yesu ni hai. Asante mfalme wa amani, asante kimbilio. Kama sio wewe Bwana tusingelikuwepo mahali hapa. Umetusaidia, umetupigania, umetulinda mpaka leo Bwana, tuko hai, tuko wazima, tuko wazima, tuko wazima kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako. Unaweza, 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 unaweza mfalme, unaweza kimbilio. Awezaye Bwana kutuokoa, awezaye Bwana kutupigania. Ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye uwezo, ni wewe Bwana. Unastahili sifa, unastahili sifa, unastahili. Dakara mama yurubusa ura mama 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 reba babosa kara mama mama riba kota mama shanda rababosi reba sekeria ribosia. Unaweza Bwana, unaweza mfalme. Tukupe nini Bwana? Nimeuona wema wako, nimeuona mkono wako Bwana. Kama sio wewe tusingelikuwa hivi, wala Bwana tusingelikuwa mbele zako. Maana maadui walitutafuta, maadui walitaka watumeze, lakini kwa msaada wako Bwana tukashinda. Na Biblia inasema kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Bwana Yesu, Biblia inasema ukiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Biblia inasema watapigana nasi lakini hawatatushinda. Yesu uko upande wetu, Yesu unatupigania. Biblia inasema ya kwamba vita sio ya kwetu, vita ni ya Bwana. Nawe Bwana tumeuona wema wako, si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, si kwa elimu zetu, si kwa vipato vyetu, bali ni neema yako imetawala mfalme. Rabashaka uri babasaka rima masanda rabakuri shakara babazia rima katarabasika. Sema na Bwana naye, sema naye, usikae kimya. Tuko mbele za Bwana aliye hai. Biblia inasema njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Mungu aliyetuumba. Ni yeye Bwana, ni yeye Bwana aliyezaliwa ameletwa kwa ajili yetu, aliyekuja kwa ajili yetu. Yawezekana tusingelikuwepo, yawezekana tungekuwa ni marehemu leo, yawezekana tungepotea leo, lakini kwa huruma za Bwana bado anatupigania, bado anatupenda, pamoja na mapungufu, pamoja na kumkosea, yeye bado anatupenda, yeye bado anatupenda, yeye bado anatupenda, bado anatupenda, bado anatupenda. Rebo rababa yandarosa. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father, for this time. We humble before you, Jesus. We thank you, Father, for your protection. Asante Bwana wa Bwana. Tunalibariki jina lako Jehova, katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu. Ni wewe unaweza Bwana. Ni wewe Mungu. Raba shakara. Rima sankara makuri. Asante Bwana mabwana, katika jina la Yesu. Shangilia Yesu kwa Mfalme, bariki neno lako litakalonenwa mahali hapa katika jina la Yesu. Baraka zako zitokazo mbinguni ziambatane pamoja nasi katika ibada, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tazama Bwana, watoto wako wamekusanyika ili wakusikie, na hakika wanaposherekea waondoke na ushindi kutoka madhabahuni. Hawa ndio ambao wameitii sauti yako. Ninaomba Yesu usiwache, katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana asifiwe. Fungua kitabu chako cha Mathayo sura ya 2. Okay. Unakaa wapi? Mathayo sura ya 2. Biblia inasema hivi. Niazime masikio yako dakika 20 tu zinatosha. Twende pamoja kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala aliyewachunga watu wangu Israeli. Mstari wa 7, Biblia inasema kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Na hao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Maria mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Na walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto asimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, kimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Bwana asifiwe. Twende pamoja kwenye kitabu cha Isaya, na yaunganisha kwa sababu nataka nitumie muda mchache sana nisikuchoshe, maana najua wengine sasa hivi akili ipo kwenye masufuria. Hiyo usijali tu, huo wali ni wa kwako na utaula kwa jina la Yesu. Kitabu cha Isaya sura ya 7 ule mstari wa 14, Biblia inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli. Hiyo ni Isaya 7:14. Lakini andika, unaandika Isaya hiyo 9 na ule mstari wa 6. Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Sema amen. Sema amen tena.
Nakupa andiko la mwisho sikuchoshe, Luka sura ya 2 na ule mstari wa 8 na kuendelea kidogo mbele. Tasoma kwa haraka. Biblia inasema, na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu siku. Malaika wa Bwana akatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingia na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowalizia. Bwana asifiwe. Wangapi una amani? Nampenda Yesu. Nataka nikutafakarishe wakati tunatafakari ya maneno, kwa sababu si maneno mageni, sio maneno mapya, ni maneno uliyoyazoea toka ulipopata ufahamu. Wakati popote ulipokuwa unasali, jalishi ni kanisa gani, lakini hizi habari waga wanazihubiri siku za Krismasi, na maandiko kama haya waga yanasomwa siku za Krismasi. Sijajua mwenzangu, hii ni Krismasi ya ngapi? Kwa sababu kila mwaka ni Krismasi. Wengine hapa ni Krismasi ya pili, wengine ni Krismasi ya 10, wengine ni Krismasi ya 20. Lakini kuna watu humu wengine ni Krismasi ya 50, wanasherehekea Krismasi kwa mara ya 50 toka wazaliwe. Krismasi imekuwepo na imekuwepo baada ya kuzaliwa Yesu Kristo. Kuna mtu mwingine anaweza akauliza kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25. Yesu akuzaliwa tarehe 25. Bwana Yesu asifiwe. Bali ni siku ambayo Wakristo walikaa chini wakaona inaweza ikafaa kwa ajili ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kama tulivyosoma Biblia, tunaona Biblia inamtaja Yesu katika majina mengi sana. Anaitwa Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Na ndio maana ukienda ukakuta mtu anaitwa Emmanuel, maana yake huyu mtu huenda alizaliwa siku ya sikukuu. Leo wakati tunaazimisha, kuna watu wanazaliwa. Bwana asifiwe. Kuna watoto wanazaliwa siku ya kuadhimisha sikukuu. Kuna watu wanaletwa duniani, kuna watoto wa kike, watoto wa kiume wanaletwa duniani. Lakini Biblia inamuita kama mshauri wa ajabu, inamuita Mungu mwenye nguvu. Na Biblia inasema kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya nani? Yetu sisi, mimi na wewe. Ndio maana Yesu akazaliwa. Tunapotafakari haya maneno ya leo na tunapotafakari kuzaliwa kwa Yesu Kristo, nataka nikupe kidogo kisa cha huyu Yesu. Bwana asifiwe. Na ndio maana nilikuwa natafakari nikasema, duniani kote hakuna binadamu ambaye birthday yake inasherekewa na dunia nzima, mpaka hata ofisi zinagairi kufanya kazi. Leo ukifika kila ofisi wamefunga, iwe benki wamefunga, ATM tu mashine ndo zinafanya kazi. Lakini kwenda kule ndani watu wako likizo kwa ajili ya kusherekea ushindi wa huyu Yesu aliyezaliwa duniani. Huyu si mtu wa kawaida, huyu si binadamu wa kawaida. Huyu ndio maana tunampa hadhi ya kuwa Mungu. Japokuwa wengine wanasema Yesu sio Mungu, Yesu alikuwa binadamu tu, ni Nabii Isa. Lakini huyu ni mtu wa ajabu sana. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa bila kuwepo uwezo wa mwanaume. Tukisoma kwenye kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 na kuendelea, utaona kwa habari za Mungu alivyomtuma malaika Gabrieli, malaika wa habari njema, apeleke taarifa katika nyumba ya Mariamu, amwambie kwamba Mariamu, wewe utazaa mtoto, utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo akuzaliwa kwa nguvu za mwanadamu, akuzaliwa kwa nguvu za Yusufu, alizaliwa kwa nguvu ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu.
Sisi tumezaliwa katika mwili, lakini tukaja kuzaliwa mara ya pili katika roho. Kwa hiyo aliyezaliwa katika roho lazima aushinde ulimwengu. Sema amina tena. Haleluya. Na ndiyo maana ujasiri wetu sisi ni wanadamu kama wengine, tumezaliwa kama wengine, tuna makabila kama wengine, tunaongea lugha za kikabila kama wengine, lakini kinachotofautisha ni kwamba tumemwamini huyu Yesu aliyeushinda ulimwengu. Na Yesu alisema, kama mimi nilishinda, nanyi mtashinda, jipeni moyo. Kwa hiyo hata sisi ni washindi kwa sababu tunatembea katika neema ya Kristo. Pokea ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Yesu akazaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hakuna binadamu ambaye mwanamke anaweza akatunga mimba kwa nguvu za Roho Mtakatifu, lazima awe na mwanaume. Lakini Yesu aliye hai, Bwana aliachilia Roho Mtakatifu, akazaliwa katika mapenzi ya Mungu, akazaliwa katika mwili, akaja akaishi na sisi, japokuwa hakuwa wa hapa. Ilifanyika hivyo ili achukue udhaifu wetu, ili tupate namna, tupate kitu cha kujifunza kwake. Sasa wakati Yesu amezaliwa, Biblia inasema wakati alipozaliwa, kwenye Mathayo tuliyosoma tunaona mamajusi. Sema mamajusi. Mamajusi sio kwamba walikuwa ni wanawake. Nisikize kwa makini. Watu wengine wakisoma mamajusi wanadhani ni wamama. No, mamajusi kilikuwa ni kikundi ambacho kilikuwa na utaalamu kutoka mashariki ya mbali. Kilikuwa na utaalamu wa kusoma nyota, wa kusoma nyota. Ukisikia mtu anasoma nyota, msoma nyota yeyote ni mganga wa kienyeji. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna wakina fulani fulani wanasoma nyota. Nyota ya mtu haiwezi kusomwa na mwanadamu wa kawaida, lazima inasomwa aidha na Mungu mwenyewe. Mungu ndiye anayejua nyota yako, au inasomwa na waganga wa kienyeji. Sasa hawa watu hawakuwa watu wema, japokuwa walikuja kumuona Yesu, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaabudu mashetani, walikuwa wana uwezo wa kumchukua mtu mbali na kuangalia huyu mtu ni nani. Ikumbukwe Yesu amezaliwa hata mwezi hajamaliza, lakini wale mamajusi wamekwisha ona mbegu ya ufalme ndani yake. Na ndio maana siku zote tunasema mtoto anapozaliwa mlete kanisani abarikiwe, kwa sababu wachawi wana uwezo wa kumbadilisha akiwa mtoto mdogo. Yesu akamuona akiwa mtoto, bado ni mtoto, lakini wanaangalia matokeo ya miaka 30 mbele, huyu mtu anakuja kuwa nani duniani. Wakajikusanya, Biblia inasema wakashika njia, wakatembea kwa siku nyingi. Hawakutembea kwa siku kidogo, walitembea kwa muda mrefu sana, hata wiki ngapi zinafika. Wakati wakiwa njiani, Biblia inasema wakafika. Walipofika kulikuwepo na nyota iliyokuwa inawaongoza. Sema nyota. Haleluya, haleluya. Nyota ndiyo maisha. Nyota yako ikizimwa, umezimwa kibiashara, umezimwa kimaisha. Nyota yako ikiibiwa na washirikina, maisha yako yameisha. Kila mtu anaongozwa na nyota, na kila mtu ana nyota yake. Na ndio maana hata upande wa giza unapokuwa unaenda kule kwa Freemason, kitu cha kwanza ambacho wanakiangalia, je, unawafaa? Lazima wasome nyota. Nyota yako inastahimili shetani. Ukiona mtu anafuatwa na shetani, jua yule mtu ana kitu. Shetani hajawahi kufuata vitu vibovu. Shetani anafuata vitu vyenye matokeo kwenye shamba la Mungu. Sema amina tena. Wakati mwingine kuna sehemu unapitia, ulikuwa na maisha fulani, lakini leo hayaeleweki kwa sababu hujajua kuna kitu shetani amekiangalia, kuna kitu amekiangalia. Ukishajitambua ni rahisi sana kuishinda hiyo vita. Na ninakuombea leo kwa jina la Yesu utambue kwamba wewe si wa kawaida, na ndio maana unakutana na vizuizi. Hivyo vizuizi ukivishinda utakwenda kumiliki kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema huyu hawa kina mamajusi wakapotea njia, wakaingia kwa Herode. Ile nyota ikaama kidogo, ikatulia. Walipoingia kwa Herode wakasema, Herode akamwambia safari ya wapi? Wakasema tumefunga safari, tumeiona nyota, kuna mfalme wa Uyahudi amezaliwa. Yaani inawezekanaje mtoto ana wiki mbili lakini wanasema ni mfalme wa Uyahudi? Ujue maisha ya mwanadamu ni siri ya kiroho. Sema amina tena. Usipoijua siri, watu wengi hatujaijua siri, na ndio maana tunaweza tukawa ni Wakristo lakini bado Jua siri. Ukishaijua siri ni rahisi sana ukafanikiwa. Watu wengi hatutafuti kujua siri. Lazima watu wa Mungu 20 na 25 tukae mbele za Bwana, tuyatafute mapenzi ya Bwana. Hata hilo nalo liona haliwezekani, ukishaijua siri linawezekana kwa jina la Yesu. Akawauliza, mnaenda wapi? Wakasema tunaenda kwa mfalme wa Wayahudi. Wamebeba zawadi, manemane, wamebeba sijui nini, wamebeba vitu mbalimbali. Wakaenda. Biblia inasema walipofika wakamsujudia Yesu, yungali mdogo, lakini wanasujudu, wanakiona kibali juu yake. Huyu Yesu ambaye alizaliwa katika mazingira mabaya. Angalia Yesu, kitu ambacho kilitokea. Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe, maana walikuwa wameenda kuhesabiwa sensa. Walipofika katika lile eneo la kuhesabiwa sensa, Biblia inasema wakatafuta nyumba za wageni, guest house, hawakupata nafasi ya kuingia katika zile nyumba za wageni. Biblia inasema wakarara kwenye holi la ng'ombe. Usiku Mariamu uchungu kamshika, akajifungua Yesu. Na waliokuwa ni wa kwanza kuipokea habari njema walikuwa ni wachungaji waliokuwa wanachunga ng'ombe. Bwana asifiwe. Watu wa chini kabisa. Na nataka nikwambie, yawezekana unajiona ni mtu wa chini. Habari za Yesu watu wa kwanza kuzipata walikuwa ni wachunga kondoo, walikuwa ni wachunga mifugo, lakini hao hao Mungu ndiye aliyekuja kuwatafuta. Mungu anamtafuta mtu mmoja ambaye amedharauliwa. Mungu anamtafuta mtu mmoja ambaye ameshuka kimaisha, aseme hakika huyu ni Mungu aliye hai na huyo sio mwingine. Ninajua kuna mtu Mungu anasema naye. Yawezekana moyo wako umeinama, lakini Bwana anakutafuta wewe, kama ambavyo habari njema ziliwafikia watu. Habari njema zimeletwa kwa ajili yako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana Biblia inasema Bwana anaviinua vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Yesu anazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Kuna watu wanazaliwa mahospitali mazuri, kuna watu wanazaliwa mpaka India, kuna watu wanazaliwa mpaka Uingereza, lakini hawawezi kuikomboa dunia. Lakini huyu ambaye alizaliwa katika hori la ng'ombe ameibeba dunia nzima. Leo watu tunaitwa Kristo kwa sababu ya Yesu, watu tunahubiri kwa sababu ya Yesu, watu tunamtukuza Bwana kwa sababu ya Yesu, watu haturogwi leo kwa sababu ya Yesu, watu tunamtumikia Mungu kwa sababu ya Yesu aliyedharauliwa. Yawezekana unadharauliwa, sikiliza nikwambie, pokea huyu Yesu, ishi naye huyu Yesu, heshima itakuja tu. Waliomkataa Yesu kwa sababu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, wakati ulifika wote walisujudu, wakasema hakika huyu ndiye mfalme wa Wayahudi, wakasema hakika huyu ndiye Mwokozi. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana. Hata kama wamekushusha, usiangalie waliokushusha. Hata kama wanakudharau, usiangalie wanaokudharau. Yesu alidharauliwa, Yesu alidharauliwa, aliitwa walimkataa hata ndogo. Na tunapofika maana umembeba Yesu, waliokukataa watakutafuta kwa jina la Yesu, watakuta. Usiangalie ulipo, usiangalie nini unapitia. Yuko Mwokozi aliyeletwa kwa ajili yetu. Anamtafuta mnyonge ili amtie nguvu, anamtafuta aliyesahauliwa ili akumbukwe, na ni wewe kwa jina la Yesu. Leo usijidharau, tembea na nguvu ya Bwana, tembea na neema ya Bwana, jiamini kwa jina la Yesu. Yawezekana una hela, yawezekana una pa kuishi, yawezekana una chakula. Yesu, unapompata Yesu umepata kila kitu. Unapompata Yesu umepata uzima, umepata hicho chakula. Pokea neema kwa jina la Yesu. Usikate tamaa, hata wote waiache imani. Wewe simama na Bwana aliye hai. Yesu hajawahi kumsahau mtu. Yesu hajawahi kumwacha. Niiteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyojua. Yuko mtu mahali hapa Bwana anamkusudia. Hizi ni habari zake, hizi ni habari za kwako wewe, hizo ni habari za kwako. Yesu akafanya jambo kwa jina la Yesu. Wasema amen. Bwana asifiwe. Yesu alikuja kwa ajili ya mambo kama hayo. Kama alidharauliwa, Wewe ni nani? Kama alitukanwa, wewe ni nani? Lakini ni swala la wakati. Ninachokushauri, endelea kuamini, endelea kushikilia, endelea kumwita Bwana, endelea kumwamini Yesu. Iko siku jamii itajua, iko siku ukoo utajua, iko siku ndugu watajua, iko siku watajua ni nani uliyempata. Huenda hawatakuelewa, maana Yesu alipokuja hawakumuelewa, na ndio maana alipoingia kwenye hekalu, ukisoma ile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 18, akafungua sehemu iliyoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta niwahubirie maskini habari njema, amenituma kuwafungua waliofungwa, vipofu kupata kuona tena, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Biblia inasema wakamkataa, wakamsagia meno, wakamchukua, wakataka kumtupa kwenye korongo, lakini Biblia inasema akapita katikati yao akaenda zake. Nami niko hapa nikutangazie, utapita katikati yao, hata kama kuna wachawi utapita. Unaishi kwenye watu wenye giza, utapita katikati yao, utatoka salama kwa jina la Yesu. Hautakufa kabla wakati, maana Biblia inasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana, matendo makuu ya Bwana. Hautakufa kabla ya wakati. Yako matendo Bwana, watu waone kwa macho, ili watu wasikie kwa masikio yao. Pokea neema kwa jina la Yesu. Usiogope chochote, Bwana yuko pamoja nawe. Musa akawaambia wana wa Israeli, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Simama uone sasa, songa mbele kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako usiishi kinyonge. Mwambie usiishi kiyatima. Yuko Yesu aliye hai. Ujasiri tulio nao ni katika Yesu. Wakaingia kwa Herode. Herode aliposikia akasema, kumbe mnaenda kumsujudia? Ndio. Herode akaona hapo ufalme wako unakwenda kuisha. Kuna watu ambao ukiinuka wao wanashuka. Kuna watu wameshikilia nafasi ambao sio za kwao. Nami nataka nikwambie, Yesu anapokupandisha wao lazima washuke, na ndio maana wanang'ang'ana na wewe ili usitoke kwenye hiyo shida. Lakini zamu imefika, wakati umefika, 2025 lazima Bwana akutoe kwa jina la Yesu. Aliyeshikilia nafasi yako lazima tumshushe, lazima tumshushe kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu. Herode akaogopa, akaona nafasi yangu inachukuliwa. Mtoto mdogo mwenye wiki 2 anamtetemesha baba mwenye miaka 60. Nataka nikwambie, nguvu yetu haipo katika umri, nguvu yetu haipo katika elimu, nguvu yetu haipo katika familia, nguvu yetu ipo katika jina la Yesu aliye hai. Ili ukilipata wewe ni mwenye nguvu. Sema amina tena. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Twende tumalize. Biblia inasema walipotoka mahali pale, Herode akamwambia nendeni mkapeleleze, mkashike njia mpeleleze habari wapi amezaliwa Yesu. Lakini Biblia inasema lengo la Herode ilikuwa ni kwamba watakapojua yuko wapi huyo mtoto ili aende akamwangamize. Lengo lilikuwa ni kuangamiza, lakini Mungu ana makusudi. Mungu ni zaidi ya miungu, Mungu ni zaidi ya chochote. Mungu akatengeneza njia baada ya kwenda kumsujudia yule Yesu aliyekuwa amezaliwa. Biblia inasema wakati wanatoka, Bwana akawaambia nenda kwa njia nyingine, pita njia nyingine, usipite njia ya Herode. Nami nataka nikwambie, yawezekana njia uliyoipita 2024 ni njia ya mateso, ni njia ya dhiki. Na muomba Bwana 2025 akutengenezee njia nyingine kwa jina la Yesu. Upite njia nyingine kwa jina la Yesu. Akupe njia ya amani kwa jina la Yesu. Akupe njia ya furaha kwa jina la Yesu. Akupe njia ya kicheko kwa jina la Yesu. Pokea njia nyingine kwa jina la Yesu. Usikalili njia. Bwana ana njia nyingi, na ndio maana anasema njia zenu sio kama njia zangu, mawazo yenu sio kama mawazo yangu. Jinsi mbingu zilivyo juu, ndivyo hivyo njia za Bwana zilivyo juu. Bwana atakutengeneza njia kwa jina la Yesu. Bwana atakutengenezea njia kwa jina la Yesu. Acha kuogopa wewe. Yawezekana mwaka huu umefeli, lakini mwakani ukiyasikia nayokwambia hautashindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina tena.
Herode akataka uwe wokovu, kwa sababu Yesu angeuawa wokovu ungekufa. Tuko hapa sisi sote kwa sababu ya mtu huyu mmoja ametuunganisha. Tunapendana, tunaonana kama ndugu, tunaitana kaka na dada, tunaitana baba mama, kwa sababu ya Yesu aliye hai. Kama Herode angemuua Yesu leo, Ukristo usingekuwepo, zingekuwepo dini nyingine. Lakini nataka nikwambie kusudi la Mungu halijawahi kushindwa. Hakuna mtu mwenye kuahirisha kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu juu ya maisha yako litimie kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Hakuna mwenye kuahirisha kusudi. Walete kesi, waroge, wapige manyanga, wapasue nazi njia panda, wafanye chochote, walale makaburini, wachinje wanyama wao, lakini kusudi la Bwana litasimama, litasimama, litasimama. Maana Biblia inasema mambo yote yatapita, mateso yatapita, wachawi watapita, lakini neno la litasimama, litasimama. Nami nasema kwa jina la Yesu, kusudi la Bwana lisimame kwenye maisha yako. Kama Bwana alipanga utakuwa mtu mkubwa, nataka nikutangazie utakuwa. Ni kama Bwana alisema utamiliki kampuni, nasema utamiliki kwa jina la Yesu. Kama Bwana alisema utamiliki biashara, nasema utamiliki kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana leo. Haleluya. Usiogopeshwe na vitisho vya njiani ili kuiendea hiyo lazima utakutana na vitisho. Sema amina. Ili Yesu awe mkombozi, wakamwinda kumuua, lakini kifo chao hakikusaidia. Kwa hiyo usiogope kwa vitu unayopitia, hiyo ndio inayokusukuma kwenye kusudi. Usiogope kwa ajili ya mambo magumu unayopitia, hayo ndio yanayokupeleka katika kusudi. Bwana sio kwamba yaoni, Bwana anayaona, lakini wakati wake unafika, hata kutoa kwenye hizo shida na watu watamkubali Yesu wako. Sema amina tena. Wangapi ni washindi? Sema mimi ni mshindi. Sema mimi ni mshindi. Kama Yesu hakushindwa, sema kama Yesu hakushindwa na mimi sitashindwa. 2024 sitashindwa, 2025 sitashindwa. Naondoka na ushindi leo. Naondoka na ushindi leo. Natamka ushindi kwa jina la Yesu. Natamka ushindi kwa jina la Yesu. Natamka ushindi kwa jina la Yesu. Natangaza ushindi kwa jina la Yesu. Natangaza ushindi juu ya maisha yangu. Natangaza ushindi juu ya maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Muulize mwenzako, unaona nini? Unaona nini? Mimi ukiniambia 25 naona ushindi. Halo? Ushindi. Vinavyotokea hapa pembeni mimi siangalii, mimi naangalia nini? Ushindi. Sawa sawa, unaona tunda liko pale, hepo pale, una njaa, unatakiwa uende ukalifuate. Haijalishi hapo utakutana na matope na nini na miba, la msingi ukachukue hepo. Sema amina. Kwa hiyo wewe usiangalie hivi vingine nini, wewe angalia ushindi. Angalia unapokwenda. Ndio maana Musa akawaambia wana wa Israeli, songa mbele. Maana yake mbele ndo kuna ushindi, mbele ndo kuna unachokitaka hicho, mbele ndo kuna biashara yako, mbele ndo kuna mume wako, mbele ndo kuna mtaji unaotaka. Mbele, songa mbele. Ukirudi nyuma umerudisha maisha yako nyuma, ila ushindi wetu uko mbele. Sema amina. Nikubariki. Baba, asante kwa ajili ya Jumatano njema ya tarehe 25. Asante kwa ajili ya watoto wako uliowaleta. Wameshindwa kuja kwa sababu wamesafiri, lakini wengine wanatokea mbali. Na waombea baraka na neema. Naomba wanapotoka mahali hapa, sikukuu yao ikawe njema. Yesu ukawainue, ukawabariki. Mkono wako wa ushindi la Yesu ninakuombea kuanzia sasa na siku sita zilizobaki, Yesu akuvushe salama, ukauone mwaka mwingine tena. Unapokwenda kusherekea, sherekea katika Bwana. Bwana akuepushe na maovu, Bwana akuweke mbali na kila roho zozote za maonevu. Katika jina la Yesu aliye hai, pokea baraka. Amen. Imbe sifa zako, uliniumba ili nikuabudu, na kuabudu.
Bwana asifiwe. Tukumbuke tu machache, Jumamosi tuko na ibada. Nadhani kama mwakani hatutakuwa na ibada Jumamosi, ila hii ni mosi ya mwisho ambapo tulisema tutashughulika na matatizo sugu Jumapili kama kawaida, lakini siku ya mwaka mpya tutakuwa na ibada. Nikuombe sana, mwaka mpya, siku ya mkesha, andaa dhabihu yako ya shukrani kumshukuru Mungu kukulinda na kukuwezesha kufika mwaka mwingine. Sema amina. Mimi Mungu alisema na mimi, nilifunga safari nikaenda Mbeya kwa baba yangu wa kiroho ili kupeleka dhabihu Mungu alionielekeza. Mambo ya rohoni ni asili. Kwa hiyo hata wewe zitake baraka za Mungu kwa namna hiyo. Mwaka kesho usianze kizembe kizembe. Bwana asifiwe. Lakini kuanzia tarehe moja tutakuwa na maombi. Tarehe 1 hiyo ambayo mnasema sikukuu. Unajua ni mambo ya rohoni. Wale wanaoelewa wataelewa. Tarehe 1 tutakuwa na mfungo wa siku 7. Tarehe 1 mpaka tarehe 7 tutakuwa tunamtafuta Mungu, tunaweka wakfu mwaka mpya. Lakini tarehe 2 kama nilivyosema ni siku ya wafanyabiashara, wafanyakazi, wajasiriamali wote watafutaji. Tukutane tarehe 2. Tunahitaji tuanze mwaka kwa neema ya kipekee. Mungu amenipa neno, lakini amenipa maombi maalum nitakayokuombea ili apate kukusaidia mwaka ujao. Yesu atatembea na wewe ili tuondokane kwenye ukame wa kupungukiwa. Sema amina tena. Wangapi mnanielewa? Naamini hii inamhusu kila mtu ya tarehe 2, kila mtu inamhusu, sababu wote tunatafuta. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Hapa mjini bila kutafuta mkono uende wapi? Sasa tunataka tuvuke hizo level. Mkono unaenda kinywani na akiba unazo na unafanya vitu vingine. Natamani tuwe hivyo kwa sababu Yesu wetu ni tajiri zaidi ya matajiri. Bwana asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, utapita, nitakupa mkono wa heri wa baraka. Mungu akutangulie. Kama nilivyosema saa 5 tunamaliza, sasa hivi saa 4 dakika 47. Naamini Yesu ni Bwana na utawahi kabisa kwa ajili ya kwenda kula wali, sijui matembele, sijui sijajua. Anasifiwe. Muulize mwenzako, vipi huko? Vinanukia leo? Au umesonga ugali na dagaa mchele? Bwana asifiwe. Sio shida. Amen. Na msingi umeanzia wapi? Kanisani. Yaani sio shida. Eti baraka. Songa ugali wako. Biblia inasema heri kichache cha mwenye haki. Sema amen. Yaani bora ule lakini haujadhulumu mtu. Ugali wako na tembele, chachandu pembeni na nini? Dagaa mchele. Na kula unakunywa maji yako ya kushiba, unalala. Utafuta mtu mwenye kivuli unalala. Unasherehekea wema wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Yesu akubariki. Mtumishi, una neno? Yesu akubariki sana. Haya. Njoo nikupe mkono. Ila kama pia mimi ni mchungaji wenu, kama umeleta sikukuu, njoo nayo sikukuu bwana. Sio? Barikiwe sana. Steve ameileta sikukuu. Ulileta sikukuu njoo.
Tutaimba sana, tutaimba sana, tukizunguka zunguka kwenye kiti sana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba hosana, tutaimba, tutaimba hosana,
Lete sikukuu wewe. Sasa hivi
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba.
Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu, nambariki. Namwombea Bwana kama mama yake alivyosema nimwombee, ili Yesu mlinde, muondolee kila roho na aina zote za kiibilisi. Katika jina la Yesu naachilia baraka yako na neema yako katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Barikiwe. Bwana asifiwe.
Unaendeleaje bwana?
Tukizunguka leo tutaimba, tutaimba, tukizunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba, tutaimba, tukizunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana. Yeah. Tutasalimiana, tutasalimiana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasalimiana, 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 tukizunguka kwenye kiti cha enzi, tutasalimiana, tutasalimiana, tukizunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Bwana, tutaimba na Bwana, tukizunguka.
Hapana, hiyo muziki ya
Usiyeshindwa kama.
naomba praise